Kwa magonjwa sugu mengi tunayokumbana nayo ni magonjwa yanayosababishwa na kuchakaa kwa kiwiliwili.
Ndio. Ndio.
Hivi hakuna mtu leo atanunua gari yake aichakaze.
Haiwezekani.
Lakini leo hii mwili wake anauchakaza.
Ndio.
Gari ikipitiliza kilomita analalamika mno. Ukishika gari ya mdingi wako imepitiliza kilomita atalalamika sana, iache hiyo gari.
We. Ndio. Ndio.
Lakini yeye mwili wake anautembelea kwenye mashimo na mabonde, bado anaunywesha pombe, anavutisha sigara, anaupiga chips, anapiga nini, na hajawahi kuukarabati.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nataka tu nikwambie kitu. Ukiupenda mwili wako, kuupenda ni nini? Kuupenda ni kuulisha vyakula vizuri kama tunavyoshauri kwenye kitabu cha Sayansi ya Mapishi. You have to nourish your body. You have to love yourself.
Ndio. Of course.
Kujipenda si tu kuvaa vizuri na kuonekana maridadi mbele za watu.
Ndio.
Kujipenda pia ni kula vizuri, chakula kinachoingia kwenye mdomo wako kitranslate jinsi seli zako za mwili zilivyo na afya njema.
Ndio.
Muonekano wako translate jinsi gani ulivyo na afya njema. You have to nourish your body. Kwa kula vizuri, jipende.
Ndio.
Kujipenda sio tu kutembelea gari kali, kuishi nyumba nzuri, kumiliki mwanamke unayempenda, kuwa na familia, kuwa na mamali yote ambayo unafikiria kuyamiliki hapa duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hayo yote yatakosa thamani ukiwa unaumwa huko kitandani.
Ndio.
Kula vizuri.
Kula vizuri.
Kula vizuri ndio kujipenda huko.
Sahihi.
Jambo jingine sasa, kunapokuwepo na vitu vizuri vizuri kama hivi, virutubisho, vyakula hivi tunavyokula sawa, vinaandaliwa kiusahihi, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini kuna namna tu ambavyo unataka kujiweka soft soft vizuri, seli zako za mwili ziwe clean, umenielewa?
Soft soft. Ndio.
Muosha gari ameliosha gari, lakini utachukua tu kakitambaa kufutafuta vumbi nini, eh?
Ndio.
Ndio mahitaji ya virutubisho. Mtu anatakiwa akikuta anakuambia hivi, wewe una umri gani?
Muhimu.
Una umri gani wewe?
Mbona kama mtoto mtoto, kijana kijana.
Mbona kama mtoto mtoto, kijana kijana hivi? Mwambie mimi najipenda.
Sahihi.
Najipenda, ninakula vizuri na hakikisha kwamba chochote kinachonawirisha mwili natumia.
Ndio.
Kwa hiyo you are what you eat, you are how you live.
Ndio. Ndio.
Wewe uko vile ambavyo unakula.
Sahihi.
Wewe uko vile ambavyo unaishi. Kama wewe unakula vibaya, seli zako za mwili zitafubaa haraka, utapata magonjwa ya uchakavu wa mwili mapema.
Ndio. Ndio.
Kama wewe unaishi ovyo, ni mtu wa kuponda starehe zinazoenda kuchakaza seli za mwili, utakuwa na magonjwa sugu katika umri mdogo.
Ndio. Ndio.
Mimi leo hii ninavyoongea, nikihudumia wagonjwa 10, zaidi ya nusu ya wagonjwa ni watu ambao wako chini ya umri wa miaka 35.
Ndio. Ndio.
Wanamiliki kisukari, ugonjwa sugu ambao unajitengeneza mwilini kwa miaka 5 10.
Ndio.
Hebu fikiria, watu huko, taifa litakuwa ni taifa la namna gani?
Balaa lake zito.
Kubwa sana. Tunatengeneza taifa ambalo linaumwa kwa sababu ya kuwa ni wakaidi, kutojipenda, kutokujua namna gani miili yetu inatakiwa kulishwa.
Ndio. Kweli.
Ni hayo tu.